Yeah, is another day tunakutana kupitia Kiswahili TV na tunaendelea kukuletea yale yanayoendelea katika jua kali, na tunamuona Eva anamwambia Naira, mwenzangu huyu bibi mpya anaonekana mkorofi. Maana alivyoingia tu shoga yako cha mdomo amepoa, utazani amemwagiwa maji. Naira anamwambia sasa huyo sio tu cha mdomo atapoa, sisi wote yani huyo bibi ana heka heka, yani nyumba yote utaiona chungu. Eva anasema mi sitaki hata kuongea naye, nitajifanya kimya kama simuoni, siyawezi mimi haya mambo. Mke wa profesa anaingia jikoni, anamkuta Eva na Naira. Anasema haya, hamjambo? Eva anasema hatujambo, shikamoo mama, karibu, tulikumisi. Mke wa profesa anasema asante, nilimisi pia nyumba yangu. Anasema si unajua tena nyumbani ni nyumbani. Anamwambia vipi, mmeshaandaa chai? Eva anasema ndiyo tumeandaa. Anasema basi mkaribisheni bibi. Anasema by the way, Auntie Zai yuko wapi? Naira anasema yuko chumbani kwake. Tunaona mke wa profesa anaelekea chumbani kwa Auntie Zai. Tunakuja pia ofisini tunamkuta profesa anamwambia Mr. Kaka, I'm not feeling well today, naomba uniache. Mr. Kaka anamwambia tunatakiwa tuweke mambo wazi. Watu wa project watakuwa hapa, tutaweka wapi sura zetu? Profesa anasema kwani wewe una mashaka gani? Siku mbili hizi kila kitu kipo sawa, watakuja wataiona. Mr. Kaka anamwambia kila mara unafanya mistake, ila nikwambie sitakubali hii NGO ingie matatizoni. Sitakubali watu tulioipigania tuonekane hatuna maana. Profesa anamwambia matatizo gani Mr. Kaka? Labda kama wewe ndio unataka kuingia kwenye matatizo. Kila kitu kinajieleza kwenye contract. Mr. Kaka anamwambia 2 days, only 2 days. Tunaona Mr. Kaka anatoka. Lakini tunamuona mke wa profesa anaingia chumbani kwa Auntie Zai. Anasema Zai, jamani Zai, hujambo? Auntie Zai anamwambia nilikumisi. Mke wa profesa anajibu jamani, mimi zaidi. Si unajua tena mama ile panda shuka, panda shuka, hatimaye tumerudi. Auntie Zai anamwambia vipi lakini mama ameshakutana na mwenzie? Tunaona mke wa profesa anamwambia yani ile kufika tu maneno yanarushwa utafikiri mabomu. Huyu anasema hiki, mara anasema kile, yani hawa wazee ni wa ajabu. Auntie Zai anasema kama kawaida yao tuwavumilie tu bwana wazee hao. Mke wa profesa anamwambia achana nao. Anamwambia mimi nina mambo mazito mazuri zaidi, yani nilikuwa natamani nirudi haraka nyumbani nikueleze. Anamwambia si nimekutana na kijana mmoja mzuri mno, yani nakwambia moyo wangu uko burudani, sitaki tena kugombana na Ana, ni aibu kwanza, lakini hapa nimefika. Auntie Zai anasema usiniambie na profesa. Mke wa profesa anajibu profesa sitaki hata kumuona, yani simtamani, no no no. Si unajua sasa hivi nipo kama kitoto, maana na grow kama jina langu Gloria. Tunaona wanacheka wanafurahi. Tunakuja ofisini tunamuona Frenki anamwambia Maria, nakupenda sana mpenzi wangu, ndio maana nikikwazika na jambo dogo tu najisikia vibaya sana, kwa sababu wewe ndio furaha yangu. Tunaona Maria mwanakondoo anasema hata mimi naumia mara mbili yako mpenzi wangu, kwa sababu nakupenda sana mume wangu, na haipiti hata dakika moja sijakuwaza katika siku yangu, na sipendi kukukwaza, kukunyima furaha, na samahani nimekuja kukuomba ruhusa ya kwenda kuifuata pete, maana sina amani kabisa. Frenki anamwambia usijali Maria wangu, utaenda baadaye, kwa sasa hivi nenda tu kaendelee na kazi zako. Frenki wako niko hapa, nakupenda sana. Maria anasema asante mpenzi wangu, nakupenda pia. Tunaona kwamba Maria anambusu Frenki alafu anatoka ofisini. Tunakuja nyumbani kwa profesa, tunamuona Eva anamkaribisha bibi mpya chai. Tunaona anampa chai, bibi anamuuliza nakunywa peke yangu? Eva anamwambia karibu. Tunaona bibi anamuita Naira, anamwambia we Naira, hebu njoo. Anamwambia Naira, siku hizi umekuwa yaani hata kusalimia husalimii, unaniona hapa husalimii. Naira anamwambia bibi, nilikuwa nakusubiri kwanza umalize kuongea, maana nakuona ulikuwa unaongea, ningekuja kukusalimia. Anamwambia naona siku hizi umekuwa, kwa sababu una mimba sasa hivi umekuwa. Anamwambia haya, hiyo mimba ya nani? Nakuuliza hiyo mimba ya nani? Habari zako zote ninazo. Naira anamwambia mimi sina mimba. Bibi anasema huna mimba? Hata haya huna.
Anamwambia huna mimba wewe, umebeba tofali au umebeba zigo la mwizi? Anamwambia he, mna bahati sana, mama yako kazalia hapa hapa na wewe unataka kuzalia hapa hapa. Ningekuwa mwenye nyumba ningeshawatimua sasa hivi. Anamwambia na hicho kitoto chako kitazalia hapa hapa, na wajua nyie hamna pa kwenda. Sasa sikiliza, ninapotaka kula sitaki kusimamiwa. Unanisimamia kama jini anataka kunyonya damu yangu, si ndio? Mwangalie vile alivyo, mtizame. Anamwambia toka hapa. Anamwambia huna haya. Tunaona Naira anaondoka. Pia tunakuja kwa Aunty Zai, tunamwona Aunty Zai anamwambia mke wa profesa, kwa hiyo unafanyaje? Mke wa profesa anasema trip inabidi ziwe nyingi tu, niwe ninaendaenda. Anamwambia huoni nimechelewa kurudi? Kwa nini nisimpangie sehemu? Naweza kumpangia sehemu ili awe karibu zaidi, acha nijilie, roho yangu itulie. Aunty Zai anamwambia he, mpaka unataka kumpangia? Mke wa profesa anamwambia wewe hujanielewa, huyu jamani special, unanielewa? Yaani anajua kubembeleza ile mbaya, ni mtulivu, ana roho nzuri, hana shida kabisa, yaani sikubali hata kumuacha, sina haja na mtu mwingine tena, yani hapa nimefika. Aunty Zai anasema nakuona shoga yangu mpaka kisura kimekunjuka. Mke wa profesa anamwambia Gloria, grow, si nimekuambia ngoja nikuonyeshe picha yake hapa ndo utanielewa. Tunaona kwamba anamuonyesha Aunty Zai picha. Aunty Zai anaangalia ile picha anasema, anamwambia hapa lazima ufike, maana hizi ndo staili zako hizi. Mke wa profesa anamwambia Zai, hapa nimepatikana, nimepatikana kabisa. Tunakuja nchini Nairobi, tunamuona Kitundu akiwa na Kai, akiwa anatoka kwenye mazoezi yale, kwenye mashindano ya dance. Tunamuona Kai anamwambia Kitundu, hongera baba, hongera, kesho ndo final na hiyo tunaua, au sio? Kitundu anasema yani Kai, huwezi amini, sikutegemea kabisa kama ningefika final. Yani namuomba Mwenyezi Mungu kesho iwe siku yangu nzuri kabisa. Hebu nisaidie simu yako niwapigie familia yangu nyumbani. Tunaona ya kwamba Kai anampa Kitundu simu aweze kuwapigia nyumbani Tanzania. Anampigia Sofia, anaongea naye, anampa taarifa ya kwamba ameshaingia katika final. Sofia anafurahi pamoja na mama yake, wanakumbatiana, wanafurahi, wanasema tunashukuru sana, wanamuombea Kitundu aendelee kufanya vema zaidi katika mashindano. Na pia tunakuja tunamuona Michael anamwambia Thomas. Tunaona anamwambia Thomas, anamwambia bro, nakaa ofisini, kazi haziendi, hakuna ninachokifanya, familia yangu inaniumiza sana, nakosa cha kufanya. Thomas anamwambia tuliza akili, tuliza kichwa. Anamwambia Michael anasema I wish niende sehemu nikae peke yangu, haya mapicha picha na drama ya nyumbani kwangu nikae nazo mbali. Lakini mbona ndoa nyingine zina amani, mimi nitakuwa na feli wapi? Mr. Thomas anamwambia nyamaza bwana, kama huna cha kuzungumza nyamaza. Anamwambia Michael, kama Mungu angetupa uwezo wa kufungua mapaa ya nyumba hizi ambazo zinatuzunguka, wewe ungemshukuru sana Mungu kwa ajili ya ndoa yako. Kuna watu wanapitia makubwa kuliko wewe. Yaani angekuwa anaishi kama wewe, angemshukuru Mungu. Anamwambia Mr. Michael anamwambia Thomas, pamoja na yote hayo, nikiangalia kwenye ndoa yangu sijui mwisho wake ni nini. Haimaanishi mke wangu simpendi, nampenda sana Mary. Ila Thomas anamwambia ila nini? Anamwambia ishi maisha yako bwana. Tunakuja nyumbani kwa Mama Luka, tunamuona akiwa na Judith, wanaendelea kukanga samaki. Tunaona Mama Luka anamwambia Judith, mwanangu, asante sana kwa msaada wako, maana umempambania Lucas tangu anaumwa, na kushukuru sana mwanangu. Kuna muda nakaa nawaza, hivi Judith asingekuwepo mimi ingekuwaje? Kwa kweli ubarikiwe sana mwanangu. Judith anasema asante mama, amina. Judith anamwambia mama, hivi mama, mahusiano ya Luka na Femi unayaonaje kwa sasa? Anamwambia maana kila kunapokucha naona Lucas hataki kunipa muda wa kuwa naye. Anasema Mama Luka anasema mwanangu, kwa kweli hata mimi sina cha kusema, maana hata mimi sielewi chochote. Tunakuja pia tunamuona Michael anamwambia Anasema, yani ndoa yangu ni kelele kila saa. Tunaona lakini anapokea simu. Mr. Thomas anamwambia vipi? Anamwambia Mary amekimbizwa hospitali, ni time ya kujifungua. Mr. Thomas anamwambia hongera, hongera sana. Tunaona Michael anatoka ofisini kwa Thomas, lakini akiwa nje anakutana na Frankie. Frankie anamwambia Michael kwamba nilikuwa nakuja ofisini kwako. Anamwambia naona unatoka. Mr. Michael anamwambia ni kweli nilikuwa natoka. Anamwambia nimepata simu ya emergency, mke wangu yuko hospitali. Anamwambia anytime nakwenda kuwa baba. Anamwambia kwa hiyo tukutane baadaye. Kwa hiyo tunaona Frankie anashangaa kusikia kwamba Mary amekimbizwa hospitali, amekwenda kujifungua. Lakini pia wakati taarifa hizo Mr. Michael akimpa Frankie, Vivian naye amesikia. Kwa hiyo tunaona Michael akitoka, tunaona kwamba Vivian anachukua simu anapiga. Tunaona kwamba mama Michael anaongea na simu. Ndio hivyo. Yuko leba, tunasubiri ajifungue salama. Ndio niko hapa nasubiri. Unafanya mchezo na Irizi. Irizi imemtia mtu uchungu, nakwambia. Balaa hii familia inatakiwa iombewe. Tunaona kwamba mama Michael anaongea na simu. Anasema ndiyo niko hapa, nasubiria hapa nje. Yuko ndani. Lakini pia tunakuja ofisini tunamuona profesa akiwa yuko na Frankie na Mr. Thomas. Tunaona profesa anasema kwamba anawaambia, nafikiri mnajua wakaguzi wanakuja na hawa watakuja kukagua kila kitu kinachoendelea. Anamwambia kwa hiyo mmejiandaaje? Mr. Thomas anasema kwa kweli mimi nimejiandaa vizuri, hakuna shida, wala usijali, mimi niko upande wako kabisa. Na pia Frankie naye anamwambia baba yake wala usijali, na mimi pia nimejipanga vilivyo, kwa hiyo waje tu, hamna shida, kila kitu kitakwenda sawa. Tunaona kwamba Mr. Michael amefika hospitali. Amefika hospitali, anamkuta mama yake anaendelea kusubiri pale nje. Lakini vile vile tunakuja tena huko ofisini, tunaona kwamba Frankie ameweza kutoka. Kwa hiyo ofisini pale kabakia profesa na Mr. Thomas. Tunaona kwamba profesa anamwambia Thomas, unajua leo ni siku yangu muhimu sana. Familia yangu inatakiwa kujua kuhusu Naira. Mke wangu amesharudi na ninataka awe wa kwanza kujua hili. Mr. Thomas anasema ya, ni jambo zuri, ni kitu kizuri sana. Anamwambia profesa, lakini kunatakiwa kuwe na hekima na busara sana za kutosha kuhusu hili jambo, haswa kwa mke wako. Profesa anamwambia Thomas, unayoyasema ni kweli kabisa, na ndio nimejipanga kuongea naye kabla ya kufanya kikao cha familia nzima, na yeye akishajua, anamwambia kwa undani, mambo mengine yatakwenda sawa tu. Thomas anasema ya, hiyo ni jambo zuri sana, mke wako kwanza anatakiwa ajue kabla hujawaambia watu wote kwenye familia. Tunaona ya kwamba Mr. Thomas anamwambia sawa, all the best. Tunaona anatoka ofisini. Lakini pia tunaona ya kwamba huko hospitali Mr. Michael amekaa nje, mamake anamwambia hongera mwanangu, unakwenda sasa kuwa baba. Anamwambia kwa kweli mimi nafurahi sana. Lakini tunaona kwamba mama Michael anaongea peke yake, Michael anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Anamwambia mwanangu, mbona huongei chochote? Mbona umenyamaza kimya? Lakini tunaona ya kwamba Mr. Michael kanyamaza. Na tunaona dokta anatoka, anakuja anawapa taarifa ya kwamba Mary amejifungua salama, amejifungua mtoto wa kiume. Tunaona ya kwamba dokta anawaambia kwamba Mary yuko salama na pia mtoto yupo salama, kwa hiyo wote hawajambo, wanaendelea vizuri. Tunaona kwamba dokta anaondoka. Tunamwona mama Michael anafurahi kupata zile taarifa, anamkumbatia Michael, anafurahi. Lakini kwa upande mwingine tunamuona Michael analia, anatoa machozi. Lakini mama Michael anashangaa kumuona mwanae Michael anatoa machozi. Anasema mwanangu, hayo ni machozi ya furaha, mbona unalia? Kwa nini? Lakini tunaona ya kwamba Michael haongei chochote, anatoa machozi. Je, kinachomliza Michael ni nini? E bwana, usikose kufuatilia mambo yote Katika chaneli yetu Kiswahili TV, na pia usisahau kusubscribe, na kama bado huja subscribe hakikisha ya kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ili uwe wa kwanza kujipatia habari mbalimbali kutoka hapa Kiswahili TV.